Hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuvunja kimya cha muda na kutangaza baraza jipya la mawaziri hapo jana bila shaka ilifungua hatua mpya inayokaribisha kipimo cha utendakazi wa watumishi hao wa umma katika kipindi chake cha pili na cha mwisho kama rais. Baadhi ya mawaziri walioteuliwa na wengine kupewa majukumu tofauti wakisubiriwa na uzito wa aina yake. Miongoni mwa wizara zinazotarajiwa kuwa na kibarua cha ziada ni Wizara ya Elimu, ambayo hapo jana ilikabidhiwa aliyekuwa waziri wa masuala ya nchi za kigeni Bi Amina Mohamed. Amina akichukua usukani kutoka kwa Daktari Fred Matiang'i, ambaye katika kipindi kizima kama waziri wa elimu alikuwa dereva shupavu, huku mageuzi ya kihistoria yakishuhudiwa katika wizara hiyo chini ya usimamizi wake. Na sasa Amina akikabiliana na changamoto za kutekeleza mtaala mpya wa masomo ambao ndio kwanza unaota mizizi, swala la iwapo atalikabidhi tatizo la wizi wa mitihani pia likimwandama. Kukabiliana na kuweza kumiliki kikamilifu matakwa ya walimu na wanafunzi pamoja na wadau katika sekta ya elimu pia yakimsubiri. Hata hivyo, waziri huyo ambaye kwa sasa yupo mjini Addis Ababa amekaribisha hatua ya Rais Kenyatta kumpa majukumu mapya, huku akielezea kufurahikia hatua ya kuchukua cheo alichokishikilia Matiang'i. Hatua ya Rais Kenyatta kumteua mwanahabari tajika ambaye hadi kuteuliwa kwake alikuwa afisa mkuu wa operesheni katika kampuni ya Royal Media Services, Farida Karoney, kama waziri wa ardhi, wizara ambayo pia ina majukumu mazito, ni swala mojawapo la kuangaziwa. Karoney sasa atavalia njuga masuala ya kunyakuliwa kwa ardhi za umma na kupambana na wanyakuzi wa ardhi hizo, umiliki wa mashamba kupitia vyeti visivyotambulika, kulainisha vitengo tofauti katika wizara hiyo, mbali na kuleta mageuzi yanayohitajika kwenye wizara ya ardhi. Na sasa baada ya Karoney kufaulu na kutajika miongoni mwa wanahabari waliofanikiwa zaidi kwenye taaluma zao, macho yote yatamwangazia mama huyu kuona iwapo atakitegua kitendawili cha ardhi nchini. Rashid Mohamed anayeingia katika wizara ya michezo ana kibarua kizito kutatua mzozo wa ufisadi ambao kwa muda umetishia kuivunja kabisa sekta ya spoti nchini. Baadhi ya masuala yaliyoitia doa wizara hiyo ikiwa ni pamoja na suala la Kenya kupokonywa nafasi ya kuandaa michezo ya CHAN kwa misingi kwamba ilikosa kujiandaa kwa muda. Makori Ongechi, Nipashe Wikendi.